Mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, Saada Mkuya aliniambia, mdogo wangu Makonda, mimi kwenye baraza hili simo. Lipi hili la Rais Magufuli? Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema nilikuwa namsumbua Rais Magufuli, alikuwa akija wakati ni waziri wa ujenzi, anataka pesa kwa ajili ya miradi yake ya ujenzi. Tulikuwa tunagombana sana. Nikamwambia chukueni spirit ya Rais Magufuli, alikuwa anataka idara yake, wizara yake iperform. Hakubaki kusubiri jambo, ananyanyuka mwenyewe anakwenda kama ni wizarani kuhoji hela zangu ziko wapi, ziliwekwa kwenye bajeti. Leo hii simuoni mkuu wa idara yoyote yule anaenda kwa mweka hazina, anaenda kwa mkurugenzi, anaenda kwa mkuu wa wilaya kulalamika kwamba bajeti ilitengwa, natakiwa kufanya 1 2 3. Hatupo. Maelekezo yangu, kila mkuu wa idara atuambie nini amekifanya kwenye idara yake na matokeo ni yapi. Kama hakuna matokeo tupunguze. Bajeti ya mwaka huu ni zaidi ya bilioni 680. Bilioni zaidi ya 450 zinakwenda kwenye mishahara na matumizi mengineyo. Tukipunguza idara tutakuondolea posho ya madaraka, tutakuondolea kama ulikuwa unalipo nyumba, kama ni mawasiliano, vitapungua vile vitu. Afu vishapungua tutaenda kuviongezea kwenye mradi. Na wewe watakupangia kazi nyingine. Kwa hiyo hilo mlifahamu. Siku ya Ijumaa kabla ya saa 10 kamili, wakuu wa idara wote, kila idara mnaandika utendaji wenu wa kazi, mambo mliofanikiwa kwenye idara zenu. Anayebebwa hawezi kujibeba. Ninaomba mjibebe ili msibebe. Ndugu zangu, nimalizie tu kwa kusema hii miradi yote, tuna elimu, tuna soko, tuna machinjio, tuna barabara, tuna mambo mengi hapa tumeyasema. Sasa hivi hizi ripoti mlizozitoa mmetupa picha ya maneno, na ukiangalia kwenye average unaweza kupata una asilimia 75 mpaka asilimia 85. Na mmetupa promises za kwamba miradi hii itakamilika. Na pale palipo na changamoto ambazo ni asilimia 10 mpaka 20, sisi kwa upande wetu tutachukua hatua kuwasaidia. Na ndio jukumu letu sisi kama mkoa, ni coordinator, ni waratibu wa kuwakuamueni pale mnapokwama. Lakini kama kila kitu kinaenda vizuri, na sisi ni fahari yetu ya kuona mambo yanakwenda vizuri. Tulifanya vizuri sana kwenye sekta ya afya sana, na mimi na matumaini ya kwamba pale alipopaacha Dr. Grace, aliyemua aliyekuja atapambana kupaendeleza, na ma-DMO mliopo mpatie ushirikiano ili kwenye sekta ya afya mambo yazidi kwenda vizuri kama ambavyo tulikuwa tumefikia hatua. Sekta ya elimu nayo tunakwenda vizuri. Ziko changamoto za hapa na pale, lakini tunakwenda vizuri. Na afisa elimu wetu wa mkoa lazima kila mara kuchunguza zile pesa za Mheshimiwa Rais zinavyokwenda na kutumika. Kipindi cha nyuma tulikumbana na wanafunzi hewa. Ni vyema tukayafanya ukaguzi wa mara kwa mara. Hakuna kitu kinachoniuma na kuniumiza moyo kama kazi ya mkoa au wilaya au idara, anakuja mtu kutoka taifa anaona mapungufu, afu sisi hatujawahi kusema au kuyatafutia ufumbuzi. Jambo hili jamani, leo tarehe 25 tuzike. Ifike hatua akija kiongozi yoyote, kuanzia waziri yoyote kwenye mkoa, kwenye wilaya, kila jambo atakaloliuliza majibu yapo, na kama ni changamoto tumuonyeshe hatua gani tumechukua. Sisi ni watu wazima, haipendezi kufanya kazi kwa kufokewa, haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo niwasihi sana hilo tuliweke manani. Najua uwezo mnao, lakini tukumbuke ya kwamba mafanikio ya wilaya si ya mtu, ni mafanikio ya nyinyi sote. Sasa maelekezo ya Coco Beach mnayo na manispaa ya Kinondoni mshapewa. Maelekezo ya machinjio yapo, na nikamuuliza yule engineer siku ile, mbona ulishindwa kujieleza vizuri? Akasema ni hofu kukutana na mfalme anayeombewa na Watanzania wote wema. Wakati mwingine sura ya Rais Magufuli inabadilika, inafanana na sura ya malaika, na ukikutana na sura ya Rais Magufuli unaweza ukajikuta umedondoka. Si ishara ya dhambi, ni hofu ya unyenyekevu na utiifu kwa mamlaka yaliyopo. Kwa hiyo nayo matumaini makubwa ya kwamba engineer, ukipata nafasi eleza ule mradi ukoje, kwa sababu pale ndani tu nimeshuhudia mimi mwenyewe siku ile wakati tunamwaga zege ni zaidi ya cubic mita 300 karibia na 50 zilitumika. Na ukiangalia ile height ile ya kujazwa Na pale ule udongo wote wa machinjio umeoza au umeharibika, huwezi kutumika, ilibidi wote usombwe kwa sababu mizoga yote ilikuwa inatupwa pale. Na ina upana mkubwa tu, ni zaidi ya uwanja wa mpira karibia na nusu. Manake ni kazi kubwa inayofanyika pale. Na zile cold room pamoja na mashine, watu wafahamu mashine zinazonunuliwa ni zile mashine ambazo ng'ombe anaingia akiwa mzima, inatoka nyama, utumbo uko pembeni, ngozi iko pembeni, pembe za ng'ombe ziko pembeni, kwato ziko pembeni, na imeshasafishwa. Manake ni mashine heavy. Na duniani mashine hizo zinatengenezwa kwenye nchi tatu tu. Unaweza kaona jinsi gani ambavyo na hizo mashine zinawekwa pale mbili, ambazo zitakuwepo ya ng'ombe, lakini itakuwepo ya mbuzi na wanyama wengine. Ni matumaini yetu ya kwamba machinjio hii mwezi wa 12 tumeshakamilika, na nimeambiwa na watu wa National Housing wameshaanza process ya manunuzi ya mashine zenyewe na kuangalia taratibu zote, na Rasi amesimama pale kuhakikisha kwamba hakuna panapokwama. Tunataka mashine zikitua bandarini zinatoka moja kwa moja kwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo matumaini yangu mambo yatakwenda vizuri. Waheshimiwa madiwani na wenye viti wa kamati za fedha, niwasihi, hebu tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Nyinyi miradi inawahusu sana. Hasa miradi mingi iko kwenye kata zenu, ambako nyinyi ndio mliomba na mkapewa ridhaa ya kuchaguliwa. Mna kazi kubwa tatu za kuhakikisha. Moja, miradi inafanyika pasipokuwa na rushwa. Lakini ya pili, miradi yenye ubora, ili unapoingia hata awamu nyingine unaomba kula, mradi ule upo. Lakini la tatu, inatekelezwa kwa wakati. Watu wakibaki wanasubiri sana habari habari, kama sasa nimesema habari ya soko la Tandale pale. Hii soko limedesigniwa miaka mingi sana. Nafikiri hata mchumi ulikuwa bado huko Kinondoni. Na mimi nilikuwa bado mkuu wa wilaya Kinondoni. Hiyo soko lilikuwepo tu, stori za soko zilikuwepo. Mpaka sasa hivi tunakwenda kumaliza karibia miaka 5 kwenda miaka 6 soko halijajengwa. Tukiwa na ahadi za muda mrefu wananchi wanachoka, na wanamjua rais wetu sio mtu wa muda mrefu, akisema kitu anatekeleza. Kwa hiyo niwaombe watu wote mnaosimamia miradi, jitahidini kadri iwezekanavyo miradi yote kamilike mwezi wa 5 mwaka 2010 mwaka 2020. Miradi yote tumewambia stendi ya Mbezi kule ambayo ndugu yangu Isaya yupo pale pamoja na mkurugenzi wetu wa jiji. Na kwa kweli bila unafiki, mkurugenzi wa jiji ni mmoja wa wakurugenzi wazuri ambao ninao. Hapendi sana na sidhani kama ametafuta kupendwa, lakini ukiona kazi anazosimamia yeye unaona aggressive, unaona jinsi mtu anavyojituma, na ni mtu ambaye hapendi rushwa. Matumaini yangu tuna kitu cha kujifunza. Kuna wilaya hapo ukiniuliza mimi nitakwambia wilaya fulani inafanya vizuri vizuri, wilaya nyingine inasuasua, hii nyingine ni story tu. Ukiwasikiza wanapokupa story hapo unaweza kuamini kila kitu kiko sawa kule, ukienda site makelele kibao. Lakini kwa upande wa jiji, manake mkurugenzi wetu anatutia moyo. Na ndio maana tuliwaambia hata ile formula aliyoitumia kwenye mradi wa stendi ya Mbezi Mwisho ni vyema mkaiiga. Na wakati mwingine ni ujanja tu. Unaona hapa tumepata story namna gani mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni alivyopiga mahesabu na muda aliopewa, akaona atumie akili gani kuhakikisha kwamba ana meet target ya muda, lakini na kazi inaonekana bila kuharibu sheria. Sasa wakati mwingine ni waombe wakuu wa idara, wakurugenzi, shirikianeni, msikwamishane. Kuna baadhi ya maelekezo wakurugenzi wakiyatoa kwa wakuu wa idara, wakuu wa idara mnatafuta sababu za kisheria kuwakwamisha. Sasa hilo naomba msilifanyie kazi. La tatu katika hilo, ujenzi wa ofisi za watendaji wa kata. Baadhi ya mikoa wanajenga kwa kutumia milioni 70, 60 mpaka 70. Lakini Dar es Salaam hapa kuna kata mnajenga ofisi ya mtendaji wa kata ile ile inayofanana design ile ile kwa milioni 120 mpaka 130. Maana yake ofisi ya kata inayojengwa Dar es Salaam ina uwezo wa kujenga ofisi ya aina hiyo hiyo mbili kwenye mikoa mingine ikiwemo na mkoa wa Mtwara. Wataalamu wetu mnatengeneza BOQ, mnatafuta ulaji. Sasa sijajua shida yenu ni nini, lakini wasii sana msiwe sehemu hiyo. Yule mtu wa procurement wa aliandika barua kwenye bodi ya procurement ni manispaa, ni kwako? Ni kwako? Ni wa Kinondoni? Yuko wapi? Yule nilipotoa maelekezo kwenye kikao changu akaenda kuandika tena barua kuuliza utaratibu. Yuko hapa? Na hajaja hapa? La sifuatilia taratibu za kinidhamu, tumchukulie hatua. Na ikiwezekana achunguzwe vizuri, kwa sababu inawezekana kuna interest alizokuwa nazo. Maana mngetekeleza kama tulivyoelekeza leo hii tusingekuwa na stories za Coco Beach. Tungekuwa tunaenda vizuri. Lakini tunawapa maelekezo na nyinyi mnatengeneza utaratibu wa kwenu. Yupo? Basi nishamuelekeza rasi. Wewe angalia taratibu zilivyo, alafu wakuu wanaosimamia usafi, mkurugenzi na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, naomba muwe wakali. Eneo la Kinondoni linalalamikiwa sana kwenye utaratibu wa taka, na baadhi ya mabalozi wameamua kuandika barua Wizara ya Mambo ya Nje. Mabalozi waliingia mkataba na wakandarasi wao. Nyinyi mmewapiga marufuku wale wakandarasi wasiingie kuchukua uchafu kwenye hizo nyumba za mabalozi. Mmeweka watu ambao hawachukui uchafu. Sasa hivi Kinondoni kuna baadhi ya maeneo unaenda kote huko mpaka Bunju. Mkuu wa wilaya nimeshamtumia sana malalamiko ya wananchi. Mkurugenzi mwenyewe nimeshamtumia malalamiko na meya wenu nimeshamtumia malalamiko, hakuna hatua mnazochukua. Hasa uchafu unarundikana na watu wanatoa pesa, uchafu hautolewi. Sasa hivi badala kila wiki gari la taka linaweza kupita hata baada ya mwezi. Na nilikuwa naambia kata moja tu ya Msasani pale inakusanya fedha za taka sio chini ya milioni 29 per month. Afu taka hazizolewi. Mimi kama mkuu wenu wa mkoa nimehangaika kuwaletea kila aina ya kampeni. Tufanye kampeni hii uchafu uondoke, mnakuwa wa kwanza kusupport hii. Tufanye kampeni hii uchafu uondoke, mnakuwa wa kwanza. Juzi nawashangaa hapa kwa sababu ya wageni wa SADC, mnangoa ile miti, mmeiacha mpaka miti imekufa. Alafu sasa mnangoa mpande miti mingine, mnaanza kumwagilizia pale. What kind of man? Hii ni akili ya wapi? Kwa kila mwaka sisi ni kupanda miti, na hiyo ni ulaji tu. Kuna mtu anaenda kubageni kwenye kununua mti, kuna mtu anabageni mambo ya maji. Na barabara zote za mkoa wa Dar es Salaam niliziunganisha kwenye mfumo wa maji. Mmekata yale mabomba, mnataka kutumia maboza. Kwa nini? Kwa sababu kuna pasenti mnapotumia magari. Na DAWASA hamwalipi hela yao. Miti ya Makonda ionekane imekufa, imekosa maji. Maji yanakosekanaje? Ukienda New York pale City, sewage system wameiconvert, yanatumika yale maji kwa matumizi mengine. Leo hii hapa tuna asilimia isiyopungua asilimia 5 mpaka 10 ya maji taka ndio yanakuwa treated. Asilimia zaidi ya 90 ya maji taka hayawi treated na hayatumiki. Lakini wako watu wenye uwezo, wana uwezo kuyatreat yale maji akatumika kumwagilizia miti na maua, tukawa na garden nzuri mji wetu. Lakini tuna watu wa mazingira, ukienda pale Ilala yuko mtu asiyosema punda yule, nimwambia leo watu wa TAKUKURU waanze kumfuatilia. Yaani yeye anapandisha tu kodi ya taka pale Ilala pale, kila kibanda amekiongezea karibia shilingi 5,000. Kibanda cha mtu hazalishi taka yoyote, ana 5,000 analipa, anaitolea wapi? Sasa mimi niwatake tu watu mnaohusika, sijawahi kusikia hata kampeni. Nimewasikia ndugu zetu wa Clouds hapa na kampeni ya kila mara ya nyumba ni choo. Hata watu wetu wa afya kukagua vyoo vya mji wetu, si ndio tunaongoza kwa mlipuko ya magonjwa, hatuhangaiki. TARURA na nyinyi mmeanzisha utaratibu, kuna watu wanataka kubeautify barabara, wapeni vibali, tengeneza design ya kwamba barabara hii tumeijenga sisi kwa lami kwa urefu huu na upana huu. Mtu anaweza akaboresha katika hii barabara ambayo iko kando kando mwa barabara kwa design hii. Wekeni hiyo design, wapeni.